Kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa ni katika munasaba wa kukumbuka wazee wetu waliofanya mambo makubwa katika dini hii na hasa katika maeneo yetu haya, na kuwaombea Mungu, ambavyo naamini kabisa kwamba tunapowaombea Mungu tunaonufaika zaidi ni sisi tunaowaombea wao. Wao wameshayafanya walioyafanya, sisi tuyashuhudia. Antum shuhadaullahi fil ardhi, nyinyi ni mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Tunashuhudia akina Sheikh Shaban walioyafanya, lakini pamoja na kuyashuhudia huko tunawaombea Mungu bado. Haya tunayowaombea, basi tunaamini kabisa kwamba sisi ndio tunaonufaika zaidi kwa kuwaombea wao Mungu, kwa sababu nyingi tu. Itoshe tu kwamba vile kuwafanyia haya ni kudhihirisha mapenzi na mahaba. Walmar'u ma man ahabba, mtu anakuwa pamoja na ampendaye. Sasa kama almar'u ma man ahabba, sisi kuwa na kina Sheikh Shabani kuna manufaa gani makubwa zaidi ya hayo na mengine mengi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayofanyika huku wanapofanyiwa wale waliokufa wanayashuhudia, anawashuhudiza, hilo halina shaka. Faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur, atakaye naamini, asiyetaka shauri yake. Lakini sisi tunaamini hivyo kwamba tuyafanyayo wale watangulizi wetu Mwenyezi Mungu anawaonyesha, hasa ikiwa ni mtu na mzazi wake, mtu na mwalimu wake. Kwa hiyo kwa ridhaa yao wale kuridhia haya mazuri tuwafanyiayo, ni wazi kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufanyia mazuri kwa ridhaa zao, na mengi mengi tu, mengi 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 sana ambayo yanathibitisha kwamba tunapowaombea Mungu hawa watu kama hawa, basi wakiwa ni wazazi wetu, wakiwa ni mashehe zetu, sisi ndo tunanufaika zaidi kuliko hata wao. Na kwa munasaba huo, alhamdulillah, Sheikh Abdallah amezungumza mengi mazuri sana, na alikuwa anataka akwepe, lakini sasa je, angekwepa? Hebu niambie, tungeyapata wapi yote haya? Amepata maneno mazuri sana ambayo wallahi yametufidisha vya kutosha, na amemalizia kwa kutueleza kwamba tunatakiwa tumuelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio kila kitu. Hakika hasa ya imani ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumba na ndiye afanyaye yote yanayopita katika ulimwengu huu. La muathira siwahu, hapana mwenye kudhuru na kunufaisha asiyekuwa yeye. Lakini bado vile vile hata katika ibada zetu tunazozifanya yatakiwa iwe ni kwa ajili yake yeye tu. Lakini pia ametupa wasa kwamba hata katika yale ya kilimwengu, yale ambayo tunaona kwamba ni mambo yetu ya kimaisha yale, hata yale tukiyafanya kwa nia iliyo njema, tukiyafanya kwa nia nzuri, kwa nia ya kutaka malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia yanageuka yanakuwa ni katika ibada. Kama nilivyosema jana kule kwamba unaweza ukenda shamba kulima, lakini katika kulima kwako wewe una nia ya kwamba uende ukapande uvune, kile utakachovuna kikusaidie kuwaposha wanao na mkeo au wakezo, ili uwe umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Aliyekuamrisha wewe kuwapa chakula wale walio chini yako, lakini pia vile vile ili iwe ni sababu ya wewe kupata nyenzo za kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupata nyenzo za kuiendesha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kufanya hivyo, basi wewe hata kule shamba ulikokwenda kulima pia unapata thawabu. Lakini haya yote huwezi kuyafanya kwa nia hizo, ila atakapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaa katika kifua chako. Mwenyezi Mungu akiwa amejaa katika moyo wako, basi kila utakalokutana nalo itakuwa ni yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayekudhihirikia. Ukikutana na neema, umepata riziki, hata kama neema hiyo umeipata shambani kwako, umevuna mahindi mengi, basi moja kwa moja utamuona Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa neema hiyo. Ukakutana na mtu akakukirimu, kama alivyosema shehe hapa, ukakutana na Mwalimu Shafii akakupa shilingi 10,000, basi 10,000 ile moja kwa moja wewe, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyejaa katika moyo wako, utamshukuru yeye kwanza kwamba Mwenyezi Mungu amenipa riziki hii kupitia kwa Mwalimu Shafii. Lakini kwa kuwa man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, naye pia utamshukuru Mwalimu Shafii, lakini utamshukuru kama wasita. Kama ukiwa katika moyo wako Mwenyezi Mungu amejaa, basi hakuna utakalolifanya kwa kuwaridhisha watu pamoja na kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu lolote unalokutana nalo, kama hawa watu wanakufanyia mambo mazuri sana, itikadi yako ni kwamba haya mazuri haya yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama wanakufanyia mabaya, ni watu wa shari, unataka kujikinga na shari yao, pia utachukulia kwamba shari yoyote itakayokupata kupitia watu hawa basi ni katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa. Khairun min Allahi wa sharrun min Allah. Kama huamini kwamba kheri na shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu, basi wewe kuna nguzo ya imani huitakidi. Ikiwa wewe utaona kwamba kuna mabaya yanaweza yakatoka kwa watu, wewe imani yako haijakamilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa na Jibril alayhi salam ili kuwafundisha sahaba, akhbirni anil imani, akasema antumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Akaambia pia uamini qadari, khairi yake na shari yake. Uamini kwamba hayo yote yanayotokea katika huu ulimwengu yanatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo basi, kwa namna hiyo, wewe sijui kama unaweza kuwa na adui katika ulimwengu huu, kwa sababu hata kama mtu atakufanyia ubaya, lakini wewe moja kwa moja utaona kwamba huyu asingenifanyia ubaya huu, ila Mwenyezi Mungu amekadiria. Na Mwenyezi Mungu amekadiria hivyo kwa kuwa ndio kheri yangu pia, pamoja kwamba hii ni shari, lakini ni kheri kwangu. Mtu muumini akipata shari, akipata kheri ni kheri kwake, na akiipata shari pia vile vile ni kheri kwake. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe amesema, ajaban li amri almu'min, ajabu jambo la muumini, inna amrahu kullahu khairun, hakika mambo yake yote ni kheri. Asema in asabahu sarrau shakara fakana shukuru khairan lahu, ikimpata neema, likimpata jambo zuri hushukuru, kule kushukuru kukawa ni kheri kwake. Wa in asabahu dharrau, na likimpata baya, Sabara, huvumilia, wakana sabru khairan lahu, na kukaa kule kuvumilia ni kheri kwake. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mtihani ili aijaribu subira yako. Unaposubiri ni kheri, lakini huwezi subiri kama wewe si muumini wa hakika, kwa sababu kasema ajaban li amri lmuumini, ina maana asiyekuwa muumini hawezi kuwa na subira. Na pia vile vile Mwenyezi Mungu anaweza akakupa jambo la shari ili umkumbuke. Sisi sote Mwenyezi Mungu anatujua. Wako ambao anawajua kwamba huyu akipata neema tupu basi atakengeuka, atapita mipaka, atamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna watu hupewa mitihani ili wamkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya yote huwezi ukapona ukavuka salama katika hiyo mitihani unaoipata kama moyoni hukumjaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti Mwenyezi Mungu awe ndio kila kitu kwako. Ndio hata ukakutana na mtu akakupiga kofi bila sababu, fikra zako zitakuja kwamba huyu asingelinipiga, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amekadiria anipige, lakini wallahu khalaqakum wama ta'malun, huu mkono usingeliweza kutoka pale kwake kufika kwangu, ila kitendo hiki Mwenyezi Mungu amekiumba. Kwa wewe hutomtazama huyu, itakuwa sawasawa na shoka na mkata kuni. Kuni haziwezi kulaumu shoka kama zaweza laumu, takiwa zimlaumu aliyeshika shoka akakata kwa ile shoka. Kwa hiyo huyu aliyekutia kibao, huyu ni shoka, yupo mwenyewe aliyeshika shoka. Yote hayo ni vitu ambavyo unaweza wewe ukasalimika na matatizo yote ya kilimwengu kama utakuwa Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kwako. Sababu hata katika hali kama hiyo pia utafikiria kwamba mpaka mimi naadhiriwa, napigwa kibao, kuna makosa nimeyafanya, Mwenyezi Mungu ananiadhibu, au nimefanya taksiri fulani ananikumbusha kwa maana wewe kumbuka bwana, ili urudi kwangu. Au ni mtihani amenipa ili anijaribu kuona kwamba je, namuona yeye tu au naweza nikawaona watu pia. Je, kwa tukio kama hili huyu aweza kuwa adui yangu na mimi nikamwekea uadui, nikaweka mfundo ikawa hatupatani tena mimi na yeye kwa sababu kaniadhiri. Muumini ukifikia daraja hiyo, basi wewe ni muumini wa hali ya juu. Lakini halafu vile vile utaishi maisha mazuri sana hapa duniani. Wewe hutopata pressure. Maana watu hupata pressure wengine kwa sababu ya hizi, kila saa moyo umeripuka, kila saa una hasira. Hutopata maradhi ya moyo. Maradhi ya moyo watu wengi sana yanawapata kwa kufikiri sana. Mtu anafikiri sana mpaka sasa moyo wake ule unakuwa hausukumi damu vizuri, unasikia sio ana pressure, moyo sijui umevimba. Wengine hasira za kila saa, mtu kakasirika, akifanywa hivi tu kakasirika, kabla hasira hizi hazijesha kakutana na jingine limezidi kumripua, mara kakutana na hili, mambo yamezidi kuwa magumu kwake. Sasa afikiri huyu ataweza kuwa na afya njema kweli? Lakini kama wewe utakuwa muumini uliyefikia daraja kama hiyo, basi Mwenyezi Mungu hata kama atakupa maradhi ambayo hayatokani na sababu hizi, lakini utaweza kuya control. Sababu pressure yako itakuwa haipandi pandi, labda ukala chumvi nyingi ndio itapanda. Lakini kwamba imepandishwa kwa sababu umekasirishwa, moyo wako hautotanuka kwa sababu ya hasira, kwa sababu ya kufikiri sana, stress wanaita, msongo wa mawazo. Utakuwa huna msongo wa mawazo wewe. Maanake unajua kwamba unaishi maisha ambayo umekwisha kadiriwa toka azali.
Na aliyekukadiria ni ambaye una lazima uridhie maamuzi yake, lazima uridhie. Salim lilmaqadir, uyakubali makadiri na uyapokee kwa kuyaridhia. Huwezi kufaulu kama hukuridhia makadiri, huwezi. Kwamba sasa wewe likikupata baya wakaa sasa, Mwenyezi Mungu mbona anifanyia hivi mimi eh? Bwana huyu mtu fulani mbaya sana huyu, kwa nini anafanya mambo kama haya? Wamfikiria huyu kwamba ni mbaya kwako, mara una rafiki yako tena mwingine ambaye ulikuwa ukimwamini naye kakufanyia jingine baya. Mara rafiki yako kipenzi chako wamuona kesho atembea na yule ambaye umemweka ni adui yako. Kwa wewe maisha yatakuwa siku zote ni stress tu na hasira. Utaishije mtu wewe? Kwa bwana, imani ni dawa kubwa sana, imani ya kweli na imani iliyokamilika. Lakini pia hatusemi kwamba kwa kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu amekadiria basi mtu atende maovu aseme Mwenyezi Mungu akadiria. Mtu atoke hapa aende akatafute pombe anywe huko, alafu aseme Mwenyezi Mungu akadiria. Maana yake ni kwamba wewe umeridhia kwenda motoni na utakwenda motoni. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na moto na atuhifadhi na sababu za kutupeleka motoni. Hata wale makafiri walisema lau shaa Allahu ma abadnahum, walikuwa wakiabudu masanamu, wasema lao Mwenyezi Mungu angetaka tusingeabudu masanamu. Kalimatu haqqin urida biha albatil, hile neno la kweli kwamba Mwenyezi Mungu angelitaka wasingeabudu masanamu, lakini wao wamekusudia batil kwa neno hilo. Ndio maana Mwenyezi Mungu akalitaja katika njia ya kuwalaumu kwa neno hilo. Kuona wewe ukiingia katika maasi tena ukasema kwamba Mwenyezi Mungu kakadiria ndio maana nafanya, basi ujue wewe utakuwa umefanana na wale makafiri. Inatakiwa pamoja na kujua kwamba inna Allaha yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, pamoja na kulijua hilo kwamba Mwenyezi Mungu humpoteza amtakaye, yani humwacha akapotea amtakaye na humwongoza amtakaye. Pamoja na kujua hilo, lakini raghaba yako uwe katika walioongozwa. Kwa sababu ndugu zangu, katika vitu ambavyo vinamfanya mtu akaingia katika uasi au akawa yeye hasikii tena mawaidha, katika vitu ambavyo vinamfanya mtu asiwe mwenye kuongoka, asipone, apate suul khatima, ni kutenda madhambi. Ndio maana hata ile aya Mwenyezi Mungu akasemaje? Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yametia kutu, yametia kifiniko, yamefinika juu ya nyoyo zao yale waliokuwa wakiachuma. Ina maana wale makafiri wale mutaffifina wale alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yakhsirun ala yadhunnu ulaika annahum liyaumin adhim. Kwa sasa wale Mwenyezi Mungu asema kilichowaathiri ni yale wayachumayo ndio yaliyotia kutu katika nyoyo zao. Usikubali kuzoea maasi, usikubali kabisa maasi yakakuzoea. Sivyo yakikuzoea basi wewe una hatari ya kupata mwisho mbaya. Mwenyezi Mungu atukinge na mwisho mbaya. Tena basi maasi ya mabaya zaidi ni kutenda pamoja na kumkosea adabu Mwenyezi Mungu, kwamba wewe wafanya maasi alafu wasema kama angetaka nisingefanya, kanikadiria nifanye, na huku watenda, hujitahidi kutoka. Inatakiwa umeteleza, umetenda maasi ambayo ulikuwa hutaki kuyafanya, hutamani kuyafanya, lakini ghafla ukajikuta umeingia kule umefanya, la haula, ushamwasi Mungu tayari. Pale ndo unaweza ukasema kwamba nilijitahidi kuepuka, lakini Mwenyezi Mungu hakunikadiria. Hapo unaweza ukafanya hivyo, lakini pia uone kwamba ni mtihani Mungu kakupa.
Huenda kuna kilichopelekea wewe kupata mtihani huo. Kwa nini wewe ulikuwa hutaki kuzini, unachukia zinaa, halafu leo imetokea umezini? Nina kasoro gani mimi kwa Mola wangu ambapo nimefanya jambo ninalolichukia, hakuniwafikisha kuliepuka hili? Uilaumu nafsi yako, sio useme basi Mwenyezi Mungu bwana akataka nifanye, alafu umeridhika kabisa. Wewe huna adabu kwa Mungu. Takiwa uone kwamba ile kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, kwamba kuna jambo hapa limeweka pazia kati yangu mimi na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo gani hilo? Taka sana maghfira kwa hilo dhambi ulioitenda, lakini taka sana maghfira kwa lile lililopelekea wewe kuwepo pazia kati yako na kati ya toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, tumcheni Mwenyezi Mungu. Lakini takwa hii itakamilika iwapo kwanza Mwenyezi Mungu ndo atakayekuwa amejaa katika nyoyo zetu. Ukitaka kufanya jambo, kwanza fikiria Mwenyezi Mungu hili analichukuaje? Je, analiridhia hili? Naam, analiridhia, lifanye. Umeingia katika muamala, tazama muamala huu, msimamo wa sheria ya Mwenyezi Mungu ikoje na muamala huu? Je, nikiufanya Mwenyezi Mungu atakuwa radhi? Natafuta mali, lakini je, njia ninazopita katika kuitafuta mali zitaniacha salama na Mola wangu atakuwa radhi na mimi? Basi ukiishi hivyo wewe hata umaskini utakuwa haukusumbui. Maanake sisi wengi wetu tutasumbuliwa sana na umaskini. Unaweza ukamkuta mtu anakwenda kuchukua mkopo wa riba, lakini sababu yake kubwa asema sina shughuli ya kufanya, na mimi nina watoto wale watakiwa wale, watakiwa wavae, watakiwa wasome, na mimi sina mtaji, biashara ninayo au shamba ninalo mimi, lakini sina nani pesa ya kulimia na kununua mbegu wala dawa za kupiga nyanya sina. Basi Mwenyezi Mungu ajua mimi nenda chukua ule mkopo wa riba pale, nikanunue dawa kwa ajili ya kupiga nyanya, nikanunue dawa kwa ajili ya kuwapa vibarua. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Nenda nikanunue nani mbolea. Wewe kwanza huna yakini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria riziki yako na ya hao wanao. Huna yakini hiyo, lakini huna tawakkul, humtegemei Mwenyezi Mungu. Na wakati katika vitu vya imani, katika matunda ya imani ni kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa 100%. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr, lau kwamba nyinyi wamtegemea Mwenyezi Mungu haki ya kumtegemea, mkamtegemea kwa 100%, basi angeliwaruzuku kama anavyowaruzuku ndege. Mwenyezi Mungu anaieleza hali ya ndege, anasema taghdu khimasan wa taruhu bitana, wanatoka asubuhi matumbo matupu, wanarudi hali ya kuwa wameshiba. Ndege hana shamba, hana kiwanda, hana biashara, hana mgodi. Yeye kazi yake ni kule kutoka tu, ile kutoka ile ndo sababu, ndo kishavana na sababu pale. Kwa na nyinyi Mwenyezi Mungu asema mkimtegemea, yani Mtume swalla sallam asema mkimtegemea haki ya kumtegemea, basi atawaruzuku kama vile ndege. Itakuwa nyinyi kuvana na asbabi tu, watoka zako enda kwenye kitivo chako pale, ukifika hivyo vikishida shida mbolea ya tabu, lakini mara katokea kwamba bwana nimebakisha hii kidogo, tumia. Nyanya hazina hata dawa, lakini mwisho wa siku wavuna japo kitu cha kukusaidia. Au mwaka huo yawa hakuna kau sana. Kau si ndio tunaloa nyanya, au sio? Hakuna kau sana mwaka huo. Kwa hiyo umevuna hali ya kuwa ulikuwa huna hela ya dawa, au shambani kunaweza kusitoke chochote kabisa, lakini akakuletea njia nyingine ya riziki kwa ile tawakuli yako. Uvaane na asbabi, usikae tu. Tawakkul maana si kukaa tu usifanye kazi yoyote.
Kwamba wewe ulale tu kitandani useme namtegemea Mungu. Wewe mzee hapo kitandani utaletwa nani sahani ya pilau hapo? Au utaletwa gunia la mahindi utakalolisha wanao? Toka nje. Ukishatoka sasa simama barazani kwako kwamba sasa naenda wapi? Mimi sina shamba, hata kama shamba ninalo lakini nitaka chakula leo. Shamba nitakwenda kupanda, nitavuna baada ya miezi mitatu. Sasa nitafanyaje? Akili itakwambia hebu nenda pale wanapopakiza mizigo kwenye gari pale, na wewe kasaidie saidie kubeba. Saa hizo kama ni mwalimu Hasani sasa huyo. Akifika pale wale jamaa wasema, mwalimu wewe ubebi bwana, hapana. Hapana, wewe mwalimu hebu njoo kidogo. Sasa mwalimu bwana, hebu chukua hiki kidogo. Tayari riziki ishapatikana. Akili ilikwambia ukabebe gunia na wewe kama wale jamaa. Lakini umefika pale watu wakasema, hapa elimu itadhalilika. Huyu hawezi kubeba gunia bwana. Imekuwa sababu ya riziki ni kwenda mpaka pale wavutwa pembeni. Waambiwa haya bwana, hebu katumie kina watoto. Ukifanyia ukienda pembeni ufanye hivi 20,000. Huo ni mfano wa namna gani Mwenyezi Mungu anaweza akakupa riziki kwa njia usiyoitarajia. Yaani wewe kaa fikiria nifanye kazi gani? Fanya. Ndani ya kazi ile ile unaweza ukapata riziki au ukapata riziki si ndani ya kazi ile. Kwa tawakul, hatuna tawakul ndugu zangu. Lakini kukosa tawakul kwetu ni kwa kukosa imani. Sasa ukimsikia mtu asema kwamba mimi bwana hii biashara siipendi, ni haramu, lakini ndio ninayopatia riziki ya watoto, nitafanyaje? Ujue hapo tatizo la kwanza ni tawakul hakuna, na tawakul kukosekana kwake. Tatizo la pili ambalo ndio kubwa na baya zaidi, imani na yakini ni ndogo. Haamini huyu kwamba aweza pata riziki kwa Mwenyezi Mungu ya halali. Ndio maana anaingia kwenye miamala, kazi za haramu. Kwa Mwenyezi Mungu hatuhifadhi. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia maneno na kuyatenda anatakiwa kutendwa na kuyawacha anatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimesema kwamba raghaba yetu ni kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Msambaa ukimwambia raghaba yetu atakuelewa kweli? Raghaba yetu maanake shauku yetu, kimuhemuhe chetu, si ndio? Hapo nimepatia eh? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.